Ifuatayo ni risala fupi ya wakulima, wafugaji na wavuvi wa kanda ya magharibi kutoka mikoa ya Tabora na Kigoma kwenye kilele cha maadhimisho ya Nane Nane yanayohitimishwa katika viwanja vya Ipuli mkoa wa Tabora leo tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Ndugu mgeni rasmi, maonesho haya ya wakulima ya Nane Nane kanda ya magharibi yaliyofanyika katika viwanja hivi yamejumuisha mikoa ya Kigoma na Tabora. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sisi wakulima, wafugaji na wavuvi tumejipanga kuhakikisha kuwa tunachagua viongozi watakaokuwa na ari ya kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya yalianza kuadhimishwa rasmi mwaka 1993 ambapo serikali ya nchi ya Tanzania ilianzisha kwa kutambua na kuthamini mchango wa wakulima, wafugaji na wavuvi katika kujenga uchumi wa taifa. Ndugu mgeni rasmi, kumbukumbu zinaonyesha kwamba maonesho ya Nane Nane ya mwaka huu ni ya 31 tangu yaanzishwe mwaka 1993 hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, sisi wakulima, wafugaji na wavuvi tumepata fursa ya kuona, kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo, ufugaji na uvuvi kupitia maonesho haya. Hii itatusaidia sisi kuongeza uelewa na hivyo kuongeza tija katika shughuli zetu za kila siku. Aidha, tumejionea mashamba darasa yaliyoonyeshwa mbinu za kilimo bora za mazao mbalimbali, ubora wa mbegu, ubora wa mbolea na teknolojia mbalimbali kama vile umwagiliaji, matumizi ya dhana za kisasa. Vile vile tumeweza kujionea mitambo mbalimbali kama matrekta, mashine ya kukamua mafuta, mashine ya kupukuchua nafaka kama mahindi, mtama na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kuwa katika siku za usoni maonesho haya yataendelea kuboreshwa ili kuvutia washiriki wengi zaidi kutoka ndani na nje ya kanda yetu na hata nje ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa maadhimisho haya yatakuwa chachu ya kuhamasisha vijana kupenda na kushiriki kilimo kupitia vyama vya ushirika pamoja na miradi mingine kama vile Jenga Kesho Iliyo Bora kwa Vijana au BBT. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanaushirika tutaendelea kuhamasisha wakulima wenzetu kujiunga na bima za mazao ili kukinga mazao yetu dhidi ya majanga mbalimbali ikiwemo la hali ya hewa. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba serikali katika mambo yafuatayo. Tunaiomba serikali katika mambo yafuatayo. Moja, iweke ruzuku kwenye zana za kilimo kama vile mashine za kuvuna mpunga, kuvuna na kupukuchua mahindi, alizeti na mazao mengine ili kurahisisha kazi hizo kwa wakulima. Mbili, tunaiomba serikali iendelee kutoa elimu ya namna ya kudhibiti sumukuvu kwenye mazao hasa mahindi na karanga ili kuhakikisha ubora wa mazao kwenye soko la ndani na nje ya nchi. Aidha, serikali ije na aina za mbegu zenye ukinzani na sumukuvu. Tatu, tunaiomba serikali maghala ya kati na makubwa ya kuhifadhia nafaka yajengwe katika kanda yetu na kuhimiza wakulima umuhimu wa kuhifadhi mazao hayo kwenye maghala hayo. Nne, tunaiomba serikali kuhakikisha upatikanaji na usambazaji wa mbolea na pembejeo zingine za kilimo kama mbegu na viuatilifu unaendana na kalenda ya kilimo. Tano, tunaiomba serikali mpango wa kununua nafaka kwa ajili ya kulisha wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo ufanyike kupitia vyama vya ushirika ili wakulima waweze kufaidika na bei nzuri inayotolewa na serikali. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali kuongeza ukubwa wa bajeti za Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Kwa mwaka wa fedha 2024 2025 kuelekea zaidi matumizi yake kwa wakulima wadogo, wafugaji na wavuvi ili waweze kuongeza tija katika uzalishaji. Ndugu mgeni rasmi, pia tunaishukuru serikali kutupatia ruzuku ya mbolea. Pia tunaiomba iendelee kutoa ruzuku katika misimu ijayo na kuongeza kiwango cha ruzuku kwa wakulima wa mazao yote ili wakulima wengi zaidi waweze kushiriki kilimo na kupunguza kiwango cha umaskini miongoni mwa familia zetu, hasa waishio vijijini. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunakushukuru kwa kukubali ombi la kuwa mgeni rasmi katika kilele cha sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi kwa mwaka huu wa 2024.